Tanga, safari, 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 safari. Asanteni sana. Na viongozi wa kikosi kazi cha Ngome ya Wanawake chini ya uongozi shupavu wa mwenyekiti wa kikosi kazi ndugu yetu Pavu Abdallah, pamoja na wajumbe wote wa kikosi kazi cha Ngome ya Wanawake waliopo ndani ya ukumbi huu na wale ambao hawakubahatika kuwa ndani ya ukumbi huu, ambao kama katibu mkuu ninafahamu wapo kwenye majukumu mengine. Asanteni sana. Pia napenda kutambua uwepo wa viongozi wa wanawake pamoja na viongozi wanaume wa ngazi mbalimbali, wajumbe wa kamati kuu taifa nimewaona wengi hapa, wajumbe wa halmashauri kuu, ndugu yetu mke wa makamu wa kwanza wa rais Bi Zainab, na wenyeji wetu wenye shughuli hii ambao ni viongozi wa Ngome ya Wanawake wa mikoa yote ya hapa Unguja, wa ngazi zote, na watu wote mliohudhuria mkutano huu, itifaki imezingatiwa. Asanteni sana. Kabla sijasema yale ambayo nimekusudia kuyasema, naomba mniruhusu nitoe shukrani zangu za dhati. Shukrani za mwanzo ni kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ambaye ametuwezesha kutukutanisha leo tukiwa wazima wa siha njema kwenye shughuli hii ambayo imefana sana. Na pia tuchukue nafasi hii kuwaombea dua wenzetu ambao kutokana na maradhi na mitihani mbalimbali walipenda kujumuika nasi hapa leo, lakini wameshindwa kuwa nasi, ingawa mioyo yao iko pamoja nasi. Tuwaombee Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Jingine, tuwaombee wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki, almarhum Maalim Seif Sharif Hamad, kipenzi chetu ambaye anaendelea kuishi katika mioyo yetu na ambaye dira yake itaendelea kutuongoza milele na milele mpaka ndoto na kiu yetu ya mamlaka kamili itimie. Mwenyezi Mungu awasamehe na mapungufu yao ya kibinadamu na awafanye kuwa ni waja wema wa peponi. Amin. Nachukua fursa hii pia kuwashukuru viongozi wa kikosi kazi kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii adhimu. Nilipokea mwaliko huu wakati kikosi kazi kimejipanga kufanya maadhimisho ya siku ya mwanamke wa Afrika. Na kwa vile mimi hupenda kujinasibu kwamba mbali ya wajibu wangu kama mtendaji mkuu wa chama, pia ni mdau kindakindaki wa haki, ustawi, ushiriki wa wanawake katika shughuli za chama na nje ya chama. Na kikosi kazi kipo hapa, ni mashahidi mengi yaliyo ndani ya uwezo wetu, wakibisha hodi, wakitukimbilia, hatuwakatalii. Kwa hiyo waliponikaribisha kwenye shughuli hii niliwakubalia na niliwaeleza kwamba nitaandaa mada, sio kuja kufungua tu. Niliandaa mada ambayo hiyo hiyo nitaiwasilisha leo. Ujumbe wangu niliuita wajibu wa kimapambano wa Ngome ya Wanawake katika kutekeleza ajenda za chama. Bila shaka hii ni fursa muhimu sana. Mimi nikiwa mtendaji mkuu wa chama, mbali ya yale nitayoyafanya mengineyo, itakuwa ni muhimu sana kwa viongozi wa Ngome ya Wanawake wa kitaifa na wa mikoa yote ya hapa Unguja, na kwa sababu ujumbe huu utafika pia nje ya hapa, tufahamishane vizuri Juu ya ajenda za chama chetu na ngome ya wanawake ina wajibu gani katika ajenda hizo. Na bahati nzuri, sehemu ya ajenda hizo tayari zimeshaanza kuguswa kwenye maudhui ya kongamano letu la leo. Mimi nitafanya kusisitiza tu swali la mwelekeo wa chama cha ACT Wazalendo katika siasa za Tanzania. Na huko kote nimekuwa nikijibu bila kubahatisha kwamba mwelekeo wa siasa za Tanzania kadiri unavyokwenda na vile tunavyouona, na ni kwa sababu tunakwenda sana chini katika ngazi ya vijiji na mitaa. Katika miezi mitatu iliyopita, mimi kama mtendaji mkuu wenu nimekwisha kanyaga mikoa ya Mwanza, Dar es Salaam, Ruvuma, Tanga, Pwani, Mwanza na maeneo mengine, mikoa takriban 7 hivi.
Piga makofi, piga, piga makofi, piga, piga makofi, piga.
Na kote huko mimi na wenzangu hatwendi tukapita. Nimekwenda Mwanza, nimepiga kambi kwa wiki 3 Mwanza peke yake. Nimekwenda Ruvuma kwa wiki 2. Nimekwenda Tanga zaidi ya wiki moja. Nimekwenda jimbo la Kilwa Kusini kwa wiki moja. Nimekwenda jimbo la Mbagala kwa wiki moja. Na kote ninakopita dalili ziko bayana, the future is purple. Kesho ya siasa za Tanzania, mustakabali wa siasa za Tanzania ni wa zambarau. Sasa hiyo ni bara. Zanzibar haina haja ya kusema, na hili mlilolifanya leo la kwamba shughuli ndogo tu ukumbi hautoshi. Ndugu Jussa hupenda kutania watu wa kusini kwamba sisi ni washamba, sisi ni wajamba, sisi ni wajanja sana. Lakini kuna msemo wa Kimakonde wanasema ndani ntiti, nje ntiti. Huu ndio ujumbe tunapasa kuwasilisha kwa wenzetu kila mara kwamba hiki chama sio cha mchezo mchezo. Hiki chama ndicho kinachoenda kushika hatamu ya siasa za Tanzania. Na hiki kinachotokea leo Beit Liamin ndiyo kinachotokea Mwanza. Ukiitisha mkutano wote, ndani ntiti, nje ntiti. Ruvuma hivyo hivyo, Dar es Salaam hivyo hivyo. Kwa hiyo tujiandae kutekeleza wajibu wetu wa kuiongoza Zanzibar 2025 na kuiongoza Tanzania mwaka huo huo. Ndugu zangu, kila ninapokanyaga Zanzibar, hisia zangu huwa zinakuwa na namna mbili, na ujumbe huu niliutoa nadhani ilikuwa ni Tbilisi kwenye mkutano wa hadhara. Hisia za mwanzo, ninajisikia fadhaa, ninajisikia vibaya, na ndugu Jussa haishi kutusema kwamba mimi kijana wa Kitanganyika ninajipambanua kuwa ni mpenda haki, mpenda demokrasia, na natumia sehemu kubwa ya maisha yangu kutekeleza hayo ninayoyapenda kwa vitendo. Lakini upande wa nchi yangu umebeba historia ya kuikalia na kuitawala Zanzibar. Hilo huwa linanifadhaisha, na mara zote ndugu Jussa hupenda kutonosha kwamba nyinyi bwana wakoloni, nyinyi mnatukaria, nyinyi mna nchi na sisi hatuna nchi. Lakini hisia za pili huwa ni za furaha na fahari, kwa sababu jahazi la Zanzibar Ukombozi wa Zanzibar, matumaini yake yako mikononi mwa ACT Wazalendo. Na huwa ninajisikia fahari kwa sababu chombo hiko ambacho kimebeba matumaini ya Wazanzibari, mimi Ado Shaibu ndiye mtendaji wake mkuu. Na huwa mara zote kama historia ya ACT Wazalendo kuikomboa Zanzibar itatimia nikiwa katibu mkuu wa chama hiki.
Uzalendo wangu ni na nchi yangu.
Na juu ya hilo mara zote muomba Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia nguvu, hekima na maono mazuri. Mimi pamoja na viongozi wenzangu tuendelee kupambana usiku na mchana kuhakikisha ndoto hiyo ya muda mrefu inatimia 2025 inshallah. Sasa baada ya maneno hayo ya utangulizi, nije katika ujumbe ule ambao nimekuja nao. Ndugu zangu, wanawake wanayo nafasi ya kipekee sana katika harakati za ukombozi. Na kwa hapa Zanzibar hilo sio jambo la kusimuliwa. Kwa mtu ambaye ana ufuatiliaji wa karibu wa historia ya kisiasa ya Zanzibar, taswira ya mwanzo atayoipata ukifuatilia harakati za mikutano ya hadhara, harakati za maandamano, harakati za makongamano na hata taswira ya upigaji kura, jawabu la mwanzo unalolipata ni kwamba wanawake wa Zanzibar daima wamekuwa mstari wa mbele, wamekuwa makini, wamekuwa na ari kubwa, wamekuwa na hamasa kubwa katika kusogeza mbele harakati za kisiasa za Zanzibar. Ukienda katika picha za mikutano, huwa mnasifika duniani kote, utaona makundi makubwa ya wanawake, pahala pengine wengi kuliko wanaume katika mikutano yetu. Ukenda katika maandamano, ukenda katika makongamano, wachambuzi wanasema hata katika kupiga kura, ukiangalia picha za ile misururu ya watu wanaokwenda kupiga kura, utaona mwitikio wa wanawake ni mkubwa sana hapa Zanzibar. Huwa tunapewa simulizi, mengine tunasimuliwa kwamba hata katika kutetea sasa kwamba haki inataka kuporwa, huwa tunapewa visa, simulizi za kina mama, wengine walikuwa mawakala walioyalalia masanduku ya kupiga kura. Sisi hatukuwamo, lakini wenzetu waliokuwemo huwa wanatupa visa vya wanawake wapiganaji, wanawake mashupavu ambao wako tayari kuweka rehani uhai wao ili mradi ndoto ya mamlaka kamili ya Zanzibar itimie. Kwa hiyo kwetu sisi watendaji tunafahamu wazi wazi, tukitaka ndoto ya mamlaka kamili na tukitaka ndoto ya chama chetu kushika dola itimie, ni lazima tuimarishe ngome ya wanawake. Ni lazima tuimarishe ushiriki wa wanawake katika ujenzi wa chama chetu. Ngome imara ya wanawake inapelekea chama kuwa imara, na kinyume chake ni kweli. Ngome ikiwa legelege, hata tupambane namna gani, uwezekano wa ndoto yetu ya kushika dola utakuwa mgumu sana. Ndio maana nilipoalikwa kama mtendaji mkuu wa chama nikasema ni muhimu tuwapitishe juu ya ajenda za chama chetu ili na nyinyi mfahamu munao wajibu gani katika kuhakikisha ajenda hizo zinafanikishwa. Na ninaamini mkizielewa vizuri ajenda hizi, mkazishika, Kazi yetu itakuwa rahisi sana. Na ajenda ninazowapa leo ni tano na nitakwenda upesi upesi. Kwanza niziorodheshe. Ajenda namba 1 ya chama chetu hivi sasa ni ACT Kiganjani. Na wanawake munayo nafasi ya kipekee ya kuhakikisha ajenda ya ACT Kiganjani inafanikiwa. Ajenda nyingine ni ajenda ya Tume Huru ya Uchaguzi kuelekea katiba mpya. Ajenda ya tatu ambayo 2022 ni mwaka wa kujenga chama. Ajenda namba 4 ni kuisimamia na kuiwajibisha serikali. Na ajenda namba 5 ni maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa kule Tanganyika na uchaguzi mkuu wa Tanganyika na Zanzibar. Sijui mnanielewa? Hizo kwa kweli, kwa maoni yangu, ndizo ajenda zinazoongoza siasa ndani ya chama chetu hivi sasa. Na ni muhimu sana dada zangu, mama zangu na bibi zangu, muzielewe vizuri ajenda hizi na mfahamu nafasi yenu katika kuhakikisha ajenda hizi zinasonga mbele. Sasa tuanze na ACT Kiganjani. Mwishoni mwa mwezi Januari, Halmashauri Kuu ya Chama Taifa ilifanya maamuzi ya kubadilisha mfumo wa usajili wa wanachama wetu kutoka mfumo wa kadi za kawaida za makaratasi kwenda katika mfumo wa kisasa wa kielektronic ama kidijitali tunaouita ACT Kiganjani. Na falsafa nyuma ya ACT Kiganjani, maana yake chama chote hivi sasa kimo kiganjani. Ukitaka kusajili wanachama, shughuli zote zinamalizika kiganjani kwa simu yako. Ukitaka kulipa ada ya wanachama, yote yanamalizika wapi? Kiganjani. Hata sisi watendaji tukitaka kufanya mawasiliano na viongozi na wanachama, mawasiliano yote yanafanyika kiganjani. Ukitaka kupata taarifa za chama, mambo yote unayapata kiganjani. Na huko ndiko dunia inakokwenda hivi sasa. Tukikaa na wenzetu ndani ya Afrika na duniani, wanatueleza chama kinachotaka kushinda dola ni lazima kiendane na kasi ya dunia. Na lengo letu ACT Wazalendo, tunataka tuwe na mfumo wa kisasa ambao utakuwa bora kuliko vyama vyote vya siasa hapa Tanzania. Na faida zake ni nyingi kama nilivyotangulia kuzisema, lakini niwanong'oneze ambalo limetangulia kusemwa hapa. Kama tunataka mamlaka kamili, njia ya mkato ACT Kiganjani. Tunapaswa kuifanya ACT Kiganjani kuwa ndio ajenda namba moja ya chama chetu. Kwa hiyo nawaomba sana wanawake wa ACT Wazalendo, ninafahamu tuna mambo mengi, tuna kazi nyingi sana, lakini kazi yetu namba moja iwe nini? Iwe nini? Nataka kuchukua fursa hii kupongeza uongozi wa Ngome ya Wanawake kwa jitihada ambazo zimeanza kushiriki katika usajili wa wanachama Katika mfumo wa ACT Kiganjani. Hongereni sana. Na mimi nataka niwape siri watu seme ACT Kiganjani inarahisisha sisi watendaji kuangalia mwenendo wa ujenzi wa chama hivi sasa. Yaani kila siku katibu mkuu nina uwezo wa kuona kila mwanachama aliyesajiliwa. Nina uwezo wa kujua Pemba wamesajiliwa wangapi, Unguja wamesajiliwa wangapi, na Tanganyika wamesajiliwa wangapi. Siri ninayotaka kuwapa, mwenendo wa mambo unaonesha siku wanawake wa hapa Unguja, ngome ya wanawake, mkiamua kuingia field kusajili, ndio namba zinakwenda juu zaidi. Na siku hizi hamna mambo ya kubabaisha. Ukienda field ukafanya mkutano, si tunaangalia ulikwenda Malindi leo eh? Wamesajiliwa wangapi? Hata leo nilikuwa na challenge viongozi hapa. Swali litafuata hapa, umma umejaa ndani na nje. Swali muhimu kusajiliwa, ama tumekuja tumepiga shangwe tukafurahi tukatawanyika. Kwa hiyo ninawaomba muendelee na kasi hiyo, na mimi ninaamini ngome ya wanawake ikiifanya ajenda ya ACT Kiganjani kuwa ajenda mama ya shughuli zake, habari ya usajili wa wanachama wetu itakwenda kasi sana kuliko ilivyokuwa hivi sasa. Na mwisho wa kikao hiki ni lazima tujibu mlioyasema kwenye risala kwamba hamu munayo ya kwenda nyumba hadi nyumba, ya kwenda baraza hadi baraza, lakini kasi yenu inakuwa ndogo kwa ajili ya uwezo. Moja ya azimio litakuwa azimio la pili. Azimio la kwanza amelisema ndugu Jussa, tutoke na azimio, tutazienzi ndoto na fikra za almarhum Maalim Seif Sharif Hamad na hatutozisaliti ndoto za mamlaka kamili. Azimio la pili tuseme kuanzia leo tunatoka na azimio la kwamba ngome ya wanawake itajifunga kibwebwe na kuhakikisha kwamba ajenda ya ACT Kiganjani inakuwa ajenda namba moja ya ngome ya wanawake.
Kina mama mwasemaje? Sisi tunayo maneno. Kina mama mwasemaje? Sisi tunayo maneno.
Sasa huaishi maneno tu. Agizo ake, nimekuja kama katibu, tusipige siasa tu. Agizo, ngome ya wanawake iketi, tunawapa wiki moja waje na mpango unaoeleweka wa kutafsiri kwa vitendo azimio hili la kwamba kila siku inayokwenda kwa Mwenyezi Mungu ngome itakuwa kazini kusajili ACT Kiganjani. Na mkija na mpango unaoeleweka, mimi nawapa ahadi hapa kama katibu mkuu, mimi na wenzangu tutawashika mkono kuhakikisha kila siku ngome ipo kazini. Kwa hiyo kazi kwenu, mkiamua mlale au mkiamua mujenge jina, heshima na kazi kwa chama hiki. Hilo lilikuwa la kwanza la ACT Kiganjani, na ninashukuru kwamba mnaonyesha utayari. La pili linahusu ajenda ya chama chetu ya Tume Huru ya Uchaguzi kuelekea katiba mpya. Hili sitolichambua kwa kina kwa sababu lina pahala pake, na ndani ya chama tumekubaliana utaratibu tuliouweka wa kuwa na makongamano ya Tume Huru ya Uchaguzi kuelekea katiba mpya lazima ufike Zanzibar. Tufanye kongamano kubwa hapa Zanzibar, La Tume Huru ya Uchaguzi kuelekea katiba mpya. Ikiwezekana tufanye kongamano Unguja, tufanye na kongamano Pemba, kama ambavyo makongamano yanaendelea katika kanda mbalimbali upande wa Tanganyika. Na la kupendeza ni kwamba kwenye ajenda ya Tume Huru ya Uchaguzi kuelekea katiba mpya, vyama vyote vinakubali hivi sasa. Chama kiongozi kwenye ajenda hiyo ni ACT Wazalendo. Tunayo hoja makini sana. Kamati kuu ya chama chetu imefanya kazi mzuri sana kueleza ni kwa namna gani ACT Wazalendo tunaitaka katiba mpya. Tunataka katiba ya namna gani, na tunataka katiba ipatikane lini, na mchakato wote wa kuipata katiba mpya umo katika maoni ya chama chetu kama yalivyochambuliwa na kuwasilishwa na kamati kuu ya chama chetu. Naendelea nchini Tanzania juu ya Tume Huru ya Uchaguzi kuelekea katiba mpya unaongozwa na mawazo na maono ya ACT Wazalendo. Nataka kutumia fursa hii ya mkutano huu wa Ngome ya Wanawake kuwatia moyo wanawake wa ACT Wazalendo. Viongozi wenu tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba madhila tuliyoyapitia katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 na madhila na shida tuliyoipitia na dhulma kubwa tuliyoipata kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 hayajirudii tena katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Na hayo yatawezekana kama tutapata Tume Huru ya Uchaguzi kwa upande wa Zanzibar kwa maana ya ZEC na kwa upande wa Tanzania kwa maana ya NEC. Na kwa mwelekeo wa kisiasa unavyokwenda, tukiendelea kushikamana ndani ya chama na kwa kushirikiana na wadau wengine, viongozi wa dini, asasi za kiraia, waandishi wa habari na wanaharakati, na wahakikishia uchaguzi wa mwaka 2025 utakuwa uchaguzi mzuri, haijapata kutokea. Hilo la pili nitaka kuwaeleza. Tumefanya jitihada, tumeshiriki majadiliano yote muhimu Tanzania. Tumekwenda katika majadiliano yaliyoitishwa na Baraza la Vyama vya Siasa. Tumekwenda kwenye majadiliano yaliyoitishwa na Kituo cha Demokrasia Tanzania. Kama haitoshi, tumekwenda kuzungumza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ujumbe tunaupata kote huko, kuna dalili za wazi kabisa kwamba mapambazuko ya kisiasa yanabisha hodi Tanzania. Tujipange, tujenge chama chetu na tuitumie fursa hiyo kutekeleza ndoto yetu. Hilo la pili. Na Ngome ya Wanawake inao wajibu kwenye hilo. Ni muhimu kuhakikisha mbali ya makongamano yanayofanywa na chama mama, Ngome ya Wanawake nayo itengeneze utaratibu wa kuongeza msukumo katika ajenda ya Tume Huru ya Uchaguzi kuelekea katiba mpya. Kwa hiyo nitafarijika sana baada ya mkutano wa leo tuone jitihada mbalimbali zilizopangwa na kuratibiwa na Ngome ya Wanawake katika kuhakikisha tunapata Tume Huru ya Uchaguzi na tunaipata katiba mpya yenye maoni ya wananchi.
La tatu, halmashauri kuu ya chama taifa katika kikao chake kilichopita imeelekeza kwamba mwaka 2022 ni mwaka wa kujenga chama. Ngome ya wanawake inao wajibu wa kutafsiri hilo kwa vitendo, na pahala pa kuanzia ni kwenye ngome yenyewe. Ni lazima kuhakikisha muundo wa ngome unaimarika bara na visiwani. Matawi ya ngome yanahakikiwa, yanapewa hamasa na yanakuwa matawi hai. Hivyo hivyo kwa ngazi ya kata, kwa ngazi ya majimbo, kwa ngazi ya mkoa na kwenda juu. Ni lazima tuhakikishe tuna ngome hai. Tumepewa taarifa hapa na nimeipokea hii, inasema matawi yamehakikiwa, matawi ya ngome yako hai, tunaambiwa kata zinaenda vizuri na uongozi wa majimbo upo. Sasa sisi huwa hatupokei tu, kwa vile mmenikabidhi mbele ya halaiki katika kulinda heshima yangu, tutatengeneza utaratibu tukawaone viongozi wa ngome ya wanawake chini waliko. Kwa hiyo mjiandae. Nishawaeleza ofisi ya naibu katibu mkuu, tunataka sasa kushuka chini. Mmetukabidhi leo kwa 2022 mwaka wa kujenga chama. Ngome ya wanawake inayo nafasi ya kipekee kuhakikisha chama kinajengwa. Katiba ya chama chetu imeelekeza wanawake wachaguliwe na wanawake wenzao. Ni takwa la kikatiba, ni takwa la kikanuni. Hivi karibuni halmashauri kuu ya chama taifa itakaa na moja ya ajenda inayotarajiwa itatoka na kalenda ya uchaguzi ujao wa ndani ya chama. Lakini uchaguzi hautoweza kufanyika kama chama hakijajengwa. Kalenda ile huwa inatenga muda mfupi sana, mwezi huu hadi mwezi huu matawi, mwezi huu mpaka huu kata. Bahati mzuri ngazi ya wadi hapa haipo, mwezi huu mpaka mwezi huu majimbo, kisha mikoa. Kama hatutokiandaa chama chetu, hatutoweza kuendana na kalenda ya chama. Kwa hiyo nawapongeza kwa kazi nzuri mlioifanya, na sisi tutashuka chini kuhakiki kuona kiwango ambacho mmefikia katika kujenga chama. Na sisi upande wa chama mama tunajitahidi kupambana na ngome isaidie kusisimua siasa za chama. Kila mkoa, mkoa wa kichama kwa hapa Zanzibar na mikoa ya kawaida ya Tanganyika imepewa mlezi wa chama. Na kwa upande wa mkoa wa mjini hapa tulipo, sio mlezi asimame mwenyewe, mlezi asimame mwenyewe. Tumesema walezi, walezi, analea lei, analea lei, analea.
Sawa sawa.
Walezi wengine wasimame, ndio fursa za kuwatambulisha. Haya, babu mlezi wa mkoa gani? Analea lei. Msijibu tu, kama walei mwasemelee. Mama Fereji mkoa gani? Analea lei. Shamadi mkoa gani? Analea lei. Walezi wameisha walio ndani.
Mjomba Bimani mkoa gani? Kaskazini. Yeye analea eh? Haya, ketini. Tumewapa, na hili ni azimio la kamati kuu, kwamba walezi wa chama katika mikoa washirikiane na viongozi wa mikoa husika kuhakikisha agizo la halmashauri kuu kwamba mwaka 2022 ni mwaka wa ujenzi wa chama linatekelezwa kwa vitendo. Wahakikishe vikao vya kikatiba vinafanyika, wahakikishe shughuli za ujenzi wa chama zinafanyika, wahakikishe usajili wa ACT Kiganjani unakwenda vizuri, wahakikishe ofisi za chama zinaendeshwa vizuri, wahakikishe chama chetu kinakuwa na program za kueleweka katika ngazi ya mikoa, majimbo na matawi. Kwa hiyo ngome ya wanawake kokote kule inakoketi ikumbuke kwamba mwaka 2022 ni mwaka wa kujenga chama, na ni muhimu katika vikao vyenu mulitafsiri hilo kwa vitendo. La nne, tunao wajibu kama chama cha siasa wa kuisimamia na kuiwajibisha serikali. Upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeunda kamati ya wasemaji wa kisekta ambayo ina baraza kivuli la mawaziri. Kila wizara ya serikali hivi sasa inayo msemaji wake, lakini kwa pande zote Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hapa Zanzibar, chama chetu kinao wajibu wa kuzisimamia serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sisi ni chama cha upinzani, tunao wajibu wa kuhakikisha serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatekeleza wajibu wake ipasavyo. Pale inapofanya vizuri ipongezwe, na pale inapoboronga ikosolewe. Tusithubutu hata siku moja kuutelekeza wajibu wetu wa chama cha siasa, wajibu wa kupongeza inapobidi na kukosoa inapobidi. Nami nataka kuwapongeza viongozi wetu wa upande wa Zanzibar wa kuhakikisha wajibu huo unatekelezwa ipasavyo hapa Zanzibar. Na kwa kipekee nampongeza sana mjumbe wa kamati kuu Ismail Jussa Ladu anayoyasema katumwa na chama kama ambavyo anasemwa na wengine, lakini anaonesha kwa vitendo wajibu wetu wa kuisimamia serikali. Kwa hiyo tuendelee kutekeleza wajibu huo kwa vitendo, tusiache. Na ngome ya wanawake inao wajibu katika hilo. Yako mambo mengi yanahusu masuala ya mustakabali, haki, maslahi na ustawi wa wanawake. Simameni mstari wa mbele kutetea haki za wanawake. Msikae kimya. Mkiona kuna dhuluma inafanyika, simameni, zungumzeni, wateteeni wanawake. Wanawake wa Zanzibar wanapaswa kuiona ngome ya wanawake ya ACT Wazalendo kuwa ndio sauti ya wanawake wote wa Zanzibar. Kwa hiyo tutawafuatilia. Ikipita wiki, mwezi, mambo yanaendelea, tutawauliza mwenyekiti Bipavu, hakuna mambo ya akina mama ya kusimama mstari wa mbele kuonesha uongozi. Nachukua fursa hii pia, na hili ni azimio la kamati kuu, Kwenye kikao chake cha mwezi wa 6 mwaka 2021, kamati kuu ilitoa azimio la kuwapongeza wawakilishi wetu ndani ya serikali, makamu wa kwanza wa rais, waziri wa viwanda na biashara, pamoja na waziri wa afya. Wanatufanya tutembee kwa fahari kubwa sana. Licha ya uchache wao, wanafanya wajibu wao ipasavyo tulowatuma ndani ya serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Zanzibar. Na bahati nzuri, chema chema kibaya, hiyo kazi nzuri saizi na wenyewe wameanza kuiona, wanasema wenyewe. Tumemsikia Rais Mwinyi eh? Sasa huyu Mazrui kiboko huyu fanya kazi vizuri sana, na huyu Omar Said Shabani anafanya kazi vizuri sana. Ukweli ni kwamba sio Mazrui, sio Othman, wala sio Omar Said Shabani. ACT inao kama hao, hata mkiwataka 100. ACT Wazalendo ni chama kilicho tayari kuunda serikali. Kwa hiyo ndani ya chama ACT Wazalendo. Na la mwisho ambalo ni sehemu ya ajenda za chama chetu linahusu maandalizi ya chama kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Yako, lakini ambalo naweza kulisema hadharani, ngome ya wanawake inao wajibu wa kuandaa wagombea. Andaeni wagombea wazuri wanawake kwa upande wa Tanganyika na upande wa Zanzibar. Hatuwezi kujiandaa kiuchaguzi wakati wa uchaguzi. Wagombea wazuri wanaandaliwa sasa. Kwa hiyo ni lazima kuwajaza moyo wa kimapambano wanawake, ni lazima kuwajenga kujiamini wanawake, waone kwamba wanayo nafasi na wanao uwezo wa kuwa madiwani, wa kuwa wenye viti wa serikali za mitaa kwa upande wa bara, wa kuwa wabunge, tena wabunge wa majukwaa. Na hii ni kazi ya ngome ya wanawake. Andaeni program za kuwajenga wanawake ili tupate wagombea wengi wanawake katika chaguzi zijazo, na kazi hiyo inapaswa kufanya sasa. Andaeni sasa. Lazima muwe na mpango, lazima muwe na program ya kuhakikisha mnaiandaa ngome katika kutekeleza wajibu huo. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya hayo niliyoyasema ambayo yanagusa ajenda za chama hivi sasa, nirejee maneno yangu ya utangulizi. Chama cha ACT Wazalendo kinatambua nafasi ya kihistoria ya ngome ya wanawake katika ujenzi wa chama chetu, na ninaamini juu ya ajenda za chama nilizoeleza, baada ya kikao hiki ngome ya wanawake itaongeza kasi zaidi kuhakikisha inatekeleza wajibu wake katika kuendeleza ajenda za chama. Na katika ajenda hizo, kesho tukiwatazama tutafurahi tukiwaona mnakuwa mstari wa mbele kwenye ACT Kiganjani, mnakuwa mstari wa mbele kwenye ajenda ya ujenzi wa chama, mnakuwa mstari wa mbele katika kuisimamia na kuiwajibisha serikali.
Mnakuwa mstari wa mbele katika kujiandaa na chaguzi zijazo. Chama kinawategemea sana. Tekelezeni wajibu wenu kwanza kwa ushirikiano.